Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na lengo la somo hili ni uponyaji unaolenga kushughulikia vyanzo vya matatizo. Lakini pia ni uponyaji ambao unalenga kutatua matatizo ambayo yamekosa majibu kwa maombi ya kawaida au kwa maombi tuliyoyazoea. Bwana asifiwe sana. Na nataka nirudie jambo hili kwa ajili ya umuhimu wake. Mahali popote ulipo katika maisha yako, mahali popote ulipo katika biashara, mahali popote ulipo katika familia, mahali popote ulipo katika ukoo, kihuduma, kimasomo, kila eneo na kila ngazi ni matokeo ya historia ambayo ilishawekwa zamani. Kwa hiyo mtu ni zao au ni product ya historia. Na historia ni ule muunganiko na mtiririko wa vipindi, nyakati na matukio yanayohusu maisha ya mtu tangu kutungiwa mimba, kuzaliwa, kukua na mpaka kufika mahali alipo. Kwa hiyo nusu saa iliyopita katika maisha yako tayari ni sehemu ya historia. Bwana asifiwe. Sasa historia ni ya muhimu sana kwa sababu watu ambao wamefanikiwa katika maisha ni watu ambao kwa namna moja au nyingine waliweza kupata neema ya kuvuka katika mtego au katika kizingiti au katika kifungo cha historia. Na watu walioshindwa au waliokwama katika maisha kwa namna moja au nyingine, ile historia iliwawekea ukuta ili wasiweze kufikia kile kiwango cha maisha ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Familia yako, ukoo wenu, unaweza ukawa una historia ya umaskini, lakini hiyo haina maana kwamba ni lazima na wewe uwe maskini. Unaweza ukafanya kitu hapa katikati kikaenda kubadilisha historia ya maisha yako, pamoja na kwamba unatoka katika familia ya watu maskini, lakini wewe ukawa ni msaada kwa watu wengine. Sasa kama historia inatengeneza jukwaa la maisha yetu, basi historia ni kitu cha muhimu sana kukishughulikia, kwa sababu historia ndiyo inayotupa kuelewa vyanzo vya matatizo tulionayo. Lakini pia historia ndiyo inayotupa kuelewa matokeo ya yale matatizo. Lakini pia historia inatupa kuelewa namna ambavyo tunaweza tukayatatua yale matatizo na kuweza kutembea katika ushindi. Sasa leo nataka tuingie hatua ya mbele kidogo. Pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza ambayo tunaenda kuiangalia leo. Historia ya maisha ya mtu inaanza siku anapotungiwa mimba. Historia ya maisha ya mtu inaanza siku anapotungiwa mimba. Historia ya maisha ya mtu inaanza siku anapotungiwa mimba. Sasa unisikilize vizuri. Kabla dunia hii haijaumbwa, mwanadamu alishakuwepo. Kabla hii dunia tunayoikanyaga haijaumbwa, tulikuwepo. Sema maneno haya. Kabla hii dunia haijaumbwa, mimi nilikuwepo. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, mahali popote ulipo sasa hivi, umri ulio nao katika ulimwengu wa roho ni mkubwa kuliko umri wa dunia hii au wa sayari hii inayoitwa dunia tunayoikanyaga. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4, maandiko yanasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua. Emsema alivyotuchagua. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa maandiko yanaposema alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu, maana yake kabla dunia hii haijakuwepo, sisi tulishakuwepo tayari. Tulikuwepo kule mbinguni ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Sasa maana yake ni hii: Mungu Kabla hajamleta mtu duniani, kitu cha kwanza huwa anaangalia dunia inahitaji nini. Kwa hiyo akigundua ya kwamba dunia inamhitaji mwimbaji, anaenda kule mbinguni kwa sababu tulisha kuwepo. Anaenda kule mbinguni, anachagua kati ya roho nyingi, anakuchagua wewe. Alafu anaweka ndani yako uwezo wa kuimba. Alafu anakupitisha kama mimba ndani ya tumbo la mama yako. Kwa hiyo ile mimba inapoingia katika tumbo la mwanamke, tayari inaingia pamoja na uwezo wa kuimba. Mungu anapochungulia duniani alafu akaona kwa manufaa ya ufalme wangu ninamhitaji injinia hapa. Kwa hiyo anaenda kule mbinguni kwenye roho nyingi, anaichagua roho mojawapo kati ya wengi, alafu anaipandikizia ndani yake, anaiwekea ndani yake uwezo wa kuja kuwa injinia. Kwa hiyo anaipitisha ile roho katika tumbo la mwanamke kama mimba. Kwa hiyo mwanamke anapopokea ile mimba, ile mimba ndani yake inakuja pamoja na uwezo na vyote vinavyohitajika vya kuja kuwa injinia. Mungu anapochungulia duniani alafu akaona dunia inamhitaji mhubiri wa injili kwa nyakati na majira haya, anaenda kule mbinguni, anaichagua roho mojawapo kati ya roho nyingi, alafu ndani yake anaiwekea uwezo wa kuhubiri injili. Akishaiwekea huo uwezo, anaipitisha katika tumbo la mwanamke kama mimba. Kwa hiyo huyu mwanamke anapopokea ule ujauzito, ule hawi ujauzito kwa jinsi ya kawaida, lakini unakuwa ni ujauzito ambao umewezeshwa kuhubiri injili, unakuwa ni ujauzito ambao umewezeshwa kusifu, umewezeshwa kuimba, umewezeshwa kuwa injinia, umewezeshwa kuwa mkulima mzuri, umewezeshwa kuwa mfugaji. Kila kitu Mungu anakipanga, anakipaki vizuri kabisa kabla hajakipeleka katika tumbo la mwanamke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni hii, tumbo la mwanamke ni mlango wa kupitisha roho zinazotoka mbinguni kuja hapa duniani. Tumbo la mwanamke ni mlango wa kupitisha roho zinazotoka mbinguni kuja duniani. Amesema kuja duniani. Sasa kwa bahati mbaya sana, hizi roho zinazotoka mbinguni ambazo Mungu anaziwekea uwezo ndani yake ili zifanyike mimba kwenye tumbo la mwanamke, unisikilize vizuri, zinapofika duniani zinaikuta dunia tayari inao mfumo wake tofauti wa maisha. Na huo mfumo wa maisha wa dunia hii ni mfumo ambao una vita na ni mfumo ambao unasimamiwa na shetani mwenyewe. Na ndio maana ukisoma katika maandiko, Biblia inamtambua shetani kama mungu wa dunia hii, lakini ni mungu ya herufi ndogo kwa tafsiri au kwa maana ya mtawala katika eneo ambaye maamuzi yake ni ya mwisho. Kwa hiyo huyu mwanadamu au hii roho iliyoachiliwa kule mbinguni ikapewa uwezo wa kutumika hapa duniani, ikapitishwa katika tumbo la mwanamke kama mimba. Inapokuja duniani katika tumbo la huyu mama, tayari inaingia katika mazingira ambayo yana vita na kitu chochote kinachotoka kwa Mungu. Inakutana na mazingira ambayo yana vita na kitu chochote ambacho kimeamriwa na Mungu kwa ajili ya ufalme wake. Kila roho inayotoka mbinguni na kuingia katika tumbo la mwanamke inaingia tayari katika mazingira ya vita. Bwana asifiwe. Sasa shetani akishaona tumbo la mama limepokea ile roho, ndipo anapoanza mapambano yake, kwa sababu anajua dunia hii kuna maswali ambayo Mungu ameweka majibu yake ndani ya roho iliyoingia katika tumbo la huyu mama katika mfumo wa mimba. Dunia hii kuna matatizo ambayo Mungu ameweka majibu yake ndani ya roho aliyoiachilia iingie katika tumbo la huyu mwanamke. Sasa mimi sitaki hichi kitu kilichoingia katika tumbo la huyu mama kiweze kuleta matokeo ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Sasa ninafanyaje? Ninakizuiaje? Ninafanyaje ili kisifanye kazi? Ninafanyaje ili kisizae matunda? Hatua ya kwanza ni lazima nicheze na fursa, ni lazima niwe mjanja, ni lazima Nijue namna ya kuukomboa wakati. Kwa hiyo eneo la kwanza ambapo vita inaanza, inaanza tumboni. Amen. Vita ya kwanza inaanza tumboni. Na shetani anakuwa na malengo haya mawili. Lengo la kwanza ni kuharibu hiyo mimba, kuhakikisha hiyo mimba imetoka. Kwa sababu kutoka kwa mimba maana yake ni kuondolewa kwa kile kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kije kilete matokeo katika dunia hii. Kuharibika kwa mimba maana yake ni kuondolewa kwa kusudi ambalo Mungu alikuwa anataka lije litokee katika dunia hii. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa anataka daktari azaliwe leo, ili shetani azuie yule daktari asizaliwe leo, anafanyaje? Anaenda anaiwahi kwanza ile mimba, anahakikisha anaiharibu. Akishaiharibu basi ule mpango unakuwa umeishia hapo. Inabidi Mungu aje na plan B, aende tena kule mbinguni atafute roho nyingine, aipandikizie ndani yake uwezo wa kuja kufanyika kuwa daktari. Alafu atafute mwanamke aipitishe ile roho katika tumbo lake ili yule mtoto aje kuzaliwa. Shetani anawahi tumboni kwanza. Hilo ni lengo la kwanza. Bwana asifiwe. Kama isingekuwa ni Mungu, mimi nisingekuwepo hapa, kwa sababu mimba yangu ilipotungwa, mama yangu akaanza kuugua, na aliugua kwa namna ambavyo alikuwa anaondoka kabisa. Kwa hiyo madaktari walikaa wakaanza kuzungumza, lazima tuchague mmoja, tumponye mama mtoto aondoke, au tumchukue mtoto mama aondoke. Lazima tuchague kimoja. Kwa hiyo unajua kuna utaratibu wa kukubaliana na kuweka sahihi na kila kitu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu, kwa sababu alisema kama Mungu aishivyo, hii mimba haitatoka, kama nikufa nife naye. Kwa hiyo ikaitwa timu ya maombi pale, ikafanya maombi, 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 maombi. Unajua matokeo yale maombi ni nini? Siku ya leo ndio ninakufundisha neno la Bwana. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Ninakwambia hili ili kukutia moyo katika Kristo Yesu. Haijalishi shetani ana mpango mbaya kiasi gani katika maisha yako, maadamu unamwamini Mungu aliye hai na ukasimama kikamilifu katika maombi, uwe na uhakika shetani ni lazima tu atapoteza utawala wake na lazima atakuachia tu, kwa sababu sisi ni washindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu ya Kristo aliyetupenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Hilo ni lengo la kwanza. Kwa hiyo akishindwa kuharibu hiyo mimba, jambo la pili analolifanya, anapanda roho za uharibifu. Anapanda roho za uharibifu. Akishindwa kuharibu mimba, anapanda roho za uharibifu. Ngoja nikupe mfano. Ukisoma kitabu cha Zaburi ile sura ya 58, Zaburi 58 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea. Emsema tangu tumboni wamepotea. Tangu tumboni wamepotea. Bwana asifiwe. Sasa nikuulize swali. Mtu anapoteaje tangu tumboni? Mtu anapoteaje tangu tumboni? Hii ni lugha ya kiroho inayoonyesha ya kwamba mimba inapotungwa katika tumbo la mwanamke, katika ulimwengu wa roho shetani anaona fursa ya kwenda kupanda mbegu mbaya, kwenda kupanda roho mbaya ambayo itaenda kuvuruga formula, kanuni ambayo Mungu alikuwa amekusudia itumike kwa ajili ya kutatua matatizo ya ulimwengu huu. Kwa hiyo anapanda mbegu mbaya, anapanda uharibifu. Sasa nataka tuanzie hapo. Nataka tuanzie hapo, kwa sababu hapa ndipo pataenda kutengeneza stage ya kujua tunaombaje. Kuna watu ambao vifungo walivyo navyo katika maisha yao, msingi wake ulianzia tangu siku mimba zao zinatungwa. Wapo watu wanasumbuliwa na roho za kukataliwa, kwa sababu yule mama alipogundulika tu kwamba amebeba ujauzito, baba wa mtoto akasema, huyu mimba siitaki, huyu mtoto simtaki. Na alipozungumza namna ile, alifikiri anazungumza katika lugha tu ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho shetani aliitumia kama fursa.
Kwa hiyo akapandikiza roho ya kukataliwa ndani ya yule mtoto. Kwa hiyo anaishi, anatembea, anaenenda katika maisha yake, anasoma shule, anafanya kazi, anafanya biashara, anafanya miradi yake, lakini kwa kweli ndani yake kuna roho inayotawala na ni roho ya kukataliwa. Wako wazazi ambao walikuwa wanapanga kuwa na mtoto mmoja au kuwa na watoto wawili, lakini Mungu akafanya jambo, wakapata mtoto watatu, na wenyewe walikuwa wanataka kupata watoto wawili. Ghafla ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, wakasikia kuhuzunika. Tulikuwa hatutaki mtoto mwingine, tulikuwa tunataka tupate watoto wawili tu. Kwa hiyo wanahuzunika. Hata unaenda unawapa hongera, kwa kweli sura zao hazina nuru, kwa sababu walikuwa wanataka wapate wawili, ameongezeka mwingine. Sasa hakuna mwanadamu yeyote anayekuja katika dunia hii kwa bahati mbaya. Wao wazazi wako walihitaji watoto wachache, wewe ukaja kuongezeka mwingine. Mungu ana makusudi ya kukuruhusu upite katika hilo tumbo la huyo mama. Hata kama ulikuwa umetoka nje ya ndoa, so long as Mungu ameruhusu ukazaliwa, Mungu ana kusudi na wewe. Maadamu Mungu ameruhusu mimba yako ikaingia katika hilo tumbo, anayo sababu na wewe. Sasa hawa watu, nisikilize vizuri, hawa watu ambao ni wazazi, hawa watu ambao ni ndugu, hawa watu ambao ni marafiki, ni watu ambao wanatumiwa na shetani kama agents kwa ajili ya kupitisha makusudi ya ibilisi ya kuua kile cha Mungu kilichobebwa ndani ya ile mimba. Ichomoe, mtoe tu. Nikuelekeza kwa daktari, atakutoa, toa tu. Huyo anatumika kama mlango wa kuja kuua kile kitu kilichoachiliwa ndani ya ile mimba. Na ndipo roho ya kukataliwa inapoanzia. Roho ya kukataliwa huwa haianzii ukubwani, huwa inaanza mbali sana ukichunguza. Na tutapita maeneo kadha wa kadha tutaona. Lakini leo nataka tuangalie kwanza hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Wapo watu wana tabia mbaya zilizoingia katika maisha yao baada tu ya kutungiwa mimba. Maandiko yanasema hivi, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Mimba inajuaje kusema uongo? Katika ulimwengu wa roho, ile roho inapoingia katika tumbo la mwanamke haina umri. Mwili ndio una umri, lakini roho haina umri. Kwa hiyo inapoingia katika tumbo la mwanamke, ile roho ndiyo wewe mwenyewe, ile roho ndiyo wewe halisi. Ina macho, ina masikio, ina kila kitu, ina uwezo wa kutambua, ina uwezo wa kuelewa. Na ndio maana tumbo la mwanamke ni chuo cha mafunzo. Maana yake unapogundua ya kwamba mimba imeingia katika tumbo langu, Roho Mtakatifu anakupa signal ya kwamba sasa umepata mwanachuo mpya ambaye unatakiwa uanze kumtrain kuanzia leo. Katika ulimwengu wa roho, mtoto au mimba iliyoingia ina uwezo kabisa wa kutengenezewa mfumo fulani wa maisha. Maandiko yanaposema walijifunza kusema uongo tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Nafsi inaishi kwa kusikia na nafsi inaishi kwa vitu inavyoviona. Kwa hiyo chochote unachokisikia kinaenda kurekodiwa katika nafsi yako, na chochote unachokiona kinaenda kurekodiwa katika nafsi yako. Sasa kwa sababu mimba inakuwa bado iko tumboni, kitu kinachotumika sana ni masikio yale ya rohoni. Kwa hiyo mimba inapoingia katika tumbo la mwanamke, huyo mwanamke kama anaishi au anakaa katika mabaraza ya watu wenye mizaha, yale maneno yanayokuwa yanazungumzwa katika vile vikao, si tu kwamba yanaenda kwa yule mama, lakini pia yanaenda kwa yule mtoto aliyeko tumboni. Anasikia kila neno. Kitoto kinazaliwa kinajua kuzungumza uongo kuliko kawaida. Akikaa namna hii anakupanga vizuri na unakaa sawa sawa. Amejifunza wapi hii tabia? Hiyo ni sheria katika ulimwengu wa roho. Mimba inapoingia ndani, mimba hazina umri, kwa sababu ni roho iliyotoka juu mbinguni ikaingia na umilele wake katika tumbo la mwanamke. Kwa hiyo ina uwezo kupokea ujumbe wa aina yoyote, na ndio maana ukijua kubandika tumbo lako la uzazi mikono, alafu ukawa unalizungumzia baraka, ukawa unalizungumzia baraka, uwe na uhakika baraka itaenda kumfuatilia huyo utakayemzaa. Mungu alipompa mama Yangu ujauzito wangu alikuwa anasema nimebeba mtumishi, nimebeba mtumishi, nitakufa naye, siwezi kuitoa hii mimba, nimebeba mtumishi, nimebeba mtumishi, nimebeba mtumishi. Nilipokuwa nipo katika tumbo la mama yangu kama mimba, oh, yale maneno yalikuwa yanaenda kunitrain kule ndani. Nilikuwa nipo katika chuo cha tumbo la mama yangu, nilikuwa ninafundishwa namna ya kusimama mbele za watu, nilikuwa ninafundishwa namna ya kuandika notes, nilikuwa ninafundishwa namna ya kuandika vitabu. Oh, siku hii ya leo nimesimama hapa katika madhabahu hii ya kisasa, ninazungumza kitu ambacho kilianza mafunzo yake tangu niko kwenye tumbo la mama yangu. Shetani alijaribu kutafuta namna yote ya kuniua nilipokuwa katika tumbo la mama yangu, lakini kwa nguvu ya maombi, oh, alipigwa mweleka akaenda chini. Na mimi nakuambia katika siku hii ya leo, haijalishi shetani amejipanga kukuangusha, ataanguka yeye, ataanguka yeye, ataanguka yeye, na wewe utasimama kama mshindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu yuko Yesu anayekupenda. Ungempigia Bwana Yesu makofi. Rima shindi ya karabashanda, oh, rima shindi ya karabakuri mandira. Simama kwa miguu yako. Karabashindi ya katarabasato. Emsema Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina lako takatifu na kwa damu ya Yesu, ninanyunyiza damu yako kwenye imani yangu. Ninataka kupokea uzima wako, uponyaji wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema kwa ajili ya maisha yangu, nena mema kwa ajili ya nafsi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa neema yako kuu na ya ajabu katika maisha yao. Ni siku ya pili, nami ninaachilia mbegu tena katika imani zao, kwa sababu ninajua hizi imani unaenda kuzitumia kubadilisha historia ya maisha yao. Tutakapoanza kuomba, Mungu utatumia imani hizi hizi kubadilisha historia za maisha yao. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu wavuvie, wavuvie wewe mwenyewe katika imani zao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mandirikitarabashanda rabakosira rima shindiria katarabasanda rabakokora, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Amen. Amen.